Wakulima nchini wamehamasishwa kulima kwa kutumia teknolojia ya kilimo cha umwagiliaji kwa kuwa teknolojia hiyo inapatikana hapa nchini na kwa gharama nafuu. Akizungumza jijini Dar es Salaam katika siku ya mwisho ya kongamano la kilimo, meneja uzalishaji wa kampuni ya utengenezaji mabomba ya Plasco Mhandisi Mafikiri Mushi amesema kilimo cha umwagiliaji kitasaidia upatikanaji wa mazao kwa wakati.
Wa umwagiliaji wakitumia kama drip irrigation, of course watatumia pipes kama za kwetu, na ili kuwa na maji ambayo matumizi yake ni sio makubwa, unaweza kufanya kwa drip irrigation ambayo lazima utumie bomba hizi ili uweze kupeleka maji kwa muda fulani na kwa time fulani ili kuminimize matumizi ya maji ili tuweze kuwa na maji mengi. Kwa hali hiyo then ukulima unakuwa wa hali ya juu na products zinakuwa nyingi. Kwa hiyo wananufaika zaidi kuliko kungojea mvua. Kwa hiyo wanatumia maji ambayo kama nisema hamna mto, wanaweza wakadrill. Tuna mabomba kama hayo unayoona hapo, wanaweka kisima, wanaweka pampu inanyonya maji kutoka chini, then unaweka kwenye tank, then unapeleka kwenye irrigation system. Kwa hiyo mazao yatakuwa mengi kwa.
Wakitoa maoni yao juu ya ushiriki katika kongamano hilo, baadhi ya wafanyabiashara Clara Ibihia na John Batia wamesema kupitia kongamano hilo wamejifunza teknolojia mbalimbali za kilimo na wamefanikiwa kupanua masoko ya bidhaa wanazozalisha.
Ya manufaa, kwanza nimekutana na wenzangu, kwa mfano kama nimekutana na kampuni inayotoka Kenya ambao wana improved dryers ambao sasa tumekubaliana kwamba wataweza kuniletea. Matter of fact, managing director wao ametoa amri kabisa kwamba niletee hilo dryer kwa ajili ya kuintroduce hapa Tanzania. Sio hivyo tu, kuna waliotoka India nao pia wakaniambia wana aina nyingine ya kaushio. Unajua utafiti unaendelea kila siku. Kwa hiyo huwezi kuwa rigid ukakazana tu kwamba mimi kaushio langu ni hili. Kwa hiyo inategemea kwamba nimenufaika sana kwamba nitapata hayo makaushio niweze kuona.
Sasa hivi mkulima hana pa kukimbilia. Wanasema hasa wakulima wadogo wadogo wanakosa ule msaada kwanza wa kitaalamu, kuelekezwa namna gani ya kuweza kupata pesa kwa ajili ya kuwekeza kwenye hizi zana za kilimo hasa baada ya kuvuna. Na pili, wamesema saa ingine hii teknolojia inawashtua, wanaona ni kubwa sana, lakini kwa bahati nzuri na sisi tumeshalifikiria hilo.